Hello, mambo vipi kama kawa, mimi ni Seph, karibu tena kwenye video nyingine. Kwenye video ya leo tutafanya photo editing, na kama unavyojua maajabu ya Photoshop, tutatumia picha hizi mbili ambazo tumezipata kwenye internet. Kama bado hujasubscribe, consider kusubscribe, ku like this video na kutoa maoni yako kwa comment hapo chini. Bila kupoteza muda, let's jump on Photoshop. Okay, here we are on Photoshop. Jambo la kwanza tunaenda kulifanya ni kumtoa huyu motorcycle guy kwenye pikipiki. So I mean, tuna separate the subject from background kama ifuatavyo. Tutatumia pen tool, favorite, as you can see, zoom in, zoom in. Tunaenda kwenye hizi edges. Yeah, it takes time but the result ni nzuri. Oh, around the edges like so. Tutaenda around the edges. Hizi kona.
A few moments later.
Okay, now we have the motorcycle guy ipo tayari. Tutacopy command C. Okay, tutacopy, tutakuja kwenye composition yetu hapa. Tuta paste command paste, command paste. Okay, tuta paste like so. Then tutachukua the background ambayo tutaenda kuitumia like this. Tutaiweka hapo. Tutaiweka hapa like this. Tutaiflip on the other side. Tutaiflip kwenye other side like so. Okay, kwa hiyo composition yetu ipo tayari. Nisema we have to fill, inabidi tuweke hapa sawa, hapa inabidi tupaongeze, so tutatumia content aware. Yeah, content aware. Okay, tumia content aware. Okay, composition yetu iko tayari sasa, now for edit. Jambo la kwanza kabisa tunaenda kulifanya, tutapunguza, I mean, tuta convert this one, tunaiconvert kwenda kwenye smart object. Kwanza kabla hata sijaendelea, nitai rasterize niondoe this shadow ambayo hatujaiweka, ipo kwenye image, so tutaiondoa like so. Tutatumia content aware, boom, ishaondoka. So tunaiconvert tena kwenda kwenye smart object ili tuwe na uwezo wa kupata backup ya hii image. Okay, baada ya hapo tunachoenda kukifanya, this one inaonekana bado kama ina mwanga kwa mbali. Kwa hiyo tunachokifanya, tunataka tuifanye iwe black. Yani tunafanya emphasis kwenye hii image. Black should be more black and white should be more white. Kwa hiyo tunaenda kufanya iwe black. Tutatumia levels. Okay, levels tutashusha kidogo like blackness like so. Okay, sio sana, kidogo. Yeah, iwe black like this. Okay, this one inabidi tuiclip kwenye background peke yake. Pia tunachoenda kukifanya, tulichokifanya hapo tutakifanya pia kwenye image.
Okay, baada ya hapo nao tunaenda kuweka touch shadow kwa sababu hii pikipiki ina touch shadows kwenye hii background. Okay, tunataka tuonyeshe kwamba kweli ipo kwenye hiyo ground. So tutatumia exposure, tutapunguza exposure, I mean mwanga, tutapunguza mwanga kama hivyo. Then tuta inverse the mask, tutatumia brush yetu ambayo tutaipa 6 roundness percent. Okay, tutaweka kwa sababu tumetumia exposure ambayo iko inverse kwenye mask, huku tutatumia white ili tu reveal. So tutapunguza flow a little bit. Okay, not here, there and there. Okay, kwa hiyo hapa pikipiki nao inaonekana kama imetouch down. Blush tuongeze tena hapo. Yes, now pikipiki inaonekana kama imetouch. So the next thing here tunachoenda kukifanya, okay, the motorcycle guy should look like a blue stone kwenye hii background. So tunatumia color balance, tuna balance color like so. This should be clipped to the motorcycle guy. Kwa hiyo tutamwekea hizo blue stone bush. Now here we go. Okay, this one is looking good. Tunachoenda kukifanya sasa hivi, tutaenda kuweka shadow. Okay, kwenye shadow here. Okay, kwenye this background tutaiwekea shadow, tutatumia exposure, tutapunguza like so, tutapunguza, tutaweka brush tutarudisha kwenye 12%. Tuta inverse the mask. This one should affect only the background. Okay, inverse the mask, then tutapunguza flow. So okay, baada ya hapo sasa, okay, kinachofuata tutaenda kuweka this rim inaonekana kama bado zina shine, mwanga unatokea huku. Okay, hapo tunaona bado hizi rim zina shine, so tutaziwekea, itabidi tuziwekee exposure ili kuzipunguzia hiyo shine. Tutazipunguzia exposure, mwanga tutapunguza mwanga like so. Tuta inverse the mask, then tuta blush, tutatumia blush kwenye mask, tuta blush, tutapunguza flow like this. Okay, now we are good. Punguza opacity kidogo, no, not too much, like there. Okay, kama unavyoweza kuona kitu tunachoenda kukifanya nao, tunaenda kuweka glow, kwa sababu hizi lights za pembeni kwenye barabara zinaleta ile glow light kwa huyu jamaa. So tunaenda kuweka glow, tutatumia solid color blue, tutatumia blue, I think this blue. Okay, tutaenda kuweka kwenye linear dodge, tuta inverse the mask, then tuta paint hapo with soft blush, soft blush, soft round brush like this, very softly, very softly, like this. Okay, flow equals flow nimeweka 12 hapa. Okay, like this, there you go. That's okay. Then tuenda kufanya kitu kama hicho tena, ila tutatumia front, tutatumia solid color orange. Tutaenda kuweka pia Linear dodge, tuta inverse the mask, then tuta paint softly kwa kutumia softly, tuta paint softly kwa kutumia blush like this. Okay, like so. Yeah, umeanza kuja kuja, si ndio? Okay, sasa tunachoenda kukifanya hapa tena, this guy, the motorcycle guy amekuwa reflected na hizi glow. Kwa hiyo sasa tunabidi tuweke highlight. Jambo linaloenda kufuata sasa hivi tunaenda kuweka highlight. Tutatumia hue and saturation, tuta colorize, tutaenda kuweka kwenye blue, tutaongeza saturation, tutaongeza lightness. Okay, tuta clip, tutafanya clipping kwa huyu jamaa hapo. Tuta double click hapa tu ili tuweze kuifanyia blending option, itakuwa vizuri zaidi. Like this. Okay, like so tunaenda kuweka highlight now. Okay, kama hivyo. Then tuta inverse the mask, Command I or Control I. Okay, tuta duplicate the highlight layer, then tutaondoa blending option, itabaki kama ilivyo. So tunaenda tutapunguza flow like this, then tutaweka hizo highlight vizuri. Punguza flow, tutaenda kuweka highlight. Okay, not too much. Okay, as you can see. Okay, so kwenye orange, duotone kwenye orange, so tutatumia hue and saturation tena. Okay, tutatumia hue and saturation, but the color itabadilika, itaenda kwenye orange. Tutaongeza saturation, tutaongeza light, tuta inverse the mask, tuta clip hii layer ya hue and saturation kwa jamaa peke yake, then tutaanza ku paint tutaenda ku paint highlight. Okay, baada ya hapo sasa tunachoenda kukifanya, tunaenda kuonyesha Tutaenda kuweka depth of field kwamba kuonyesha kule ni mbali, katikati kuna background, kuna foreground. Tutaenda kuonyesha hiyo. Tutatumia tilt shift blur, tilt shift blur. Tutaipata kwenye blur gallery. Tunaenda kwenye tilt shift, tunaenda kuweka hiyo depth of field. Okay, like so. Tutaishusha chini kidogo. Okay, baada ya kuweka depth of field, tunaenda kwenye light, tunaenda kuweka bokeh. Bokeh, as you can see the light here. Okay, tutapunguza kidogo, a little bit. Tutapunguza kidogo. Yeah, that's okay. Then tuta place okay, ku exit. Okay, then tunachoenda kukifanya hapa sasa, tunaenda kuweka tutaweka in the mid ground, tutaweka a fog, something like a fog here in the mid ground. Tutatumia brush, this brush. Okay, tutapunguza size kidogo, tutapunguza size. Okay, foreground hapo tutaweka white. Okay, to increase the size of the brush, increase the size of brush, yeah, something like that. Okay, I think this place should have a lighter, like this one. This one is very, very dim, haina mwanga, so tutaenda kuiongezea mwanga. Tutakuja kwenye background, tutaenda kwenye exposure, tutaongeza exposure, not too much exposure, like this. Then tuta inverse the mask, then tuta paint, tutabadilisha brush, tutaweka soft and round brush. Okay, tuta increase the size of the soft and round brush, tutapunguza flow like 65. Okay, then tuta paint kwenye mask a little bit kuipa hii sehemu mwanga like so. Yeah, now iko na light kama hivyo. Okay, then tunaenda ku drop another image for the emphasis of, okay, wait, hold up, hold up, hold up, hold up. Tutaenda kuwasha hii taa ya mbele hapa, naona kama imezimika. Okay, tutatumia exposure kuwasha hiyo taa ya mbele. Okay, motorcycle guy, tutaenda kwenye motorcycle guy, tutaweka exposure, tutaongeza exposure, tutaongeza exposure, yeah, tutaongeza exposure kama hivyo, tuta inverse the mask, then tutakuja kwa motorcycle guy, hii taa ya mbele tutaiwasha kwa kutumia mask like this. Okay, taa mbele pia tunabidi tuiwekee kama imewaka ili ina reflect. Tutatumia solid color, solid color tutaiweka blue, tutaenda kuiweka kwenye linear dodge. Okay, tuta inverse the mask, tuta inverse the mask, then tuta paint kwa kutumia softly brush. Tutapunguza flow like this, tutapunguza size ya brush, then tutatumia white kuiwekea hiyo taa ya mbele kama imewaka kama hivyo. Okay, kitu kingine tunachoenda kukifanya hapa, I think we are good to go, ila tutaenda ku drop another image kwa ajili ya kuweka emphasis kwenye hizi light, na tutaenda kuweka lens flare. Okay, tutaenda kuweka lens flare ambayo tutaidraw motorcycle guy, tutapaste, tutaiweka kwenye screen. Okay, tutapunguza Tutapunguza the size, tutaiweka hapa, tutapunguza size. Okay, tutapunguza size. Then tutaiwekea mask, tuondoe hizi edges upande wa pembeni huku. Okay, like this. Then tutai duplicate, tutaiweka kwenye taa mbele hapo like so. Yeah, I think now we are good to go. Okay, baada ya hapo tutaenda tuta merge invisible layer, command alt shift E, then tutai convert kwenda kwenye smart object. Tutaenda kwenye filter, tutaenda kwenye camera raw filter, tutaenda kuiwekea baadhi ya vitu ili kuweka hiyo emphasis. Okay, then to see what we can get. Tuongeza clarity, tutawekea texture, tutaongeza vibrance kidogo, saturation. Okay, kwenye details hapana, tutaenda kwenye color mixture kwa sababu ina dual tones za blue and yellow and red. Okay, then tunaenda kwenye color grading, tutaiwekea no, sogeza hapa kidogo, yeah. Okay, yes. Then kwenye effect tutaiwekea grain, yeah, tutaiwekea grain like this, grain 17%. Okay, yeah, I think now is ready. Yeah, like so. This one was before, this one is after. Yeah, that's is okay. Yeah, hivyo ndo unavyoweza kuona tumetengeneza hiyo motorcycle guy, very simple. Until next time, see you.
Shukran sana kwa kufika mpaka mwisho wa video hii. Kama umependa, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini. Mpaka wakati ujao, peace.